Bro, alisema hivi, sawa, mziki wetu sisi wa Kibembe, sawa, nguvu kubwa sana ipo hapa kwetu, sawa brazangu, eh? Na tukisapotiana, sawa, tunaweza kufika mbali zaidi sana zaidi ya hapa. So alifanya jambo la maana sana na aliongea jambo la maana sana na ni jambo la kutujenga sisi. Yes, na ni jambo la kuipa mziki wetu, sawa brazangu, nguvu fulani hivi ya nguvu kubwa. Yes, ndugu yetu. Alisakuna waache waongee hivyo mara moja, afu hata tushukuru mbeleni. Yes, na hisi hivyo maana ni bro, hii hapa ni nguvu kubwa sana hii hapa inakuja. Blaza, suni tu hapa mtaona matokeo.
Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Double A TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic, nyuma kamera nipo na Mchina Mweusi. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana nasi, naweza nikaomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ebana, leo tumeipata nafasi ya kuja kupiga story na Malvo Yedede. Tupo naye, tutapiga naye story na kuna mengi sana ambayo tutaishi naye siku hii ya leo, kwa sababu ni mara ya kwanza tunaishi naye kwenye Double A TV. Lakini kuna kitu bwana ambacho kipo cha Malvo Yedede anakiandaa. Sitozungumza sana, lakini kuna mengi ambayo tutapiga naye story. Naweza nikakuomba tu kaa nami mwanzo mwisho. Malvo, mambo anasemaje?
Na alhamdulillah kaka mkubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Harakati zinaenda
Fresh, Mungu ana bless.
hivi? Kwa mtu ambaye anakutizama sasa hivi, unaweza ukamwambia kwanza kitu gani ambacho ni cha kwanza ambacho wewe unaweza ukamwambia kwa upendo wako tu?
Nampenda sana na asichoke kunipa support. Yeah.
Wengi sana wanasema kwamba bwana Malvo naye anazingatia kwenye ile kauli ya kusema Bembe to the world, ijapokuwa hatujaenda mbali.
Yeah, yes, nipo mzee wangu nawakilisha pia.
Usubutu wa kuwa msanii kwanza ulitokea wapi? Kwa sababu watu wengi wanapenda wajue historia yako halisi mpaka uje kuitwa Malvo.
Mziki mimi ni kipaji changu kaka. Mziki nimeanza mziki mimi, yes, ningali mtoto sana mdogo. Mdogo sana, niko na miaka 8 hivi fulani fulani, afu nikaanza mziki na ushahidi upo, niko na uwezo wa kuweka hapa na unaona. Huyu ndo wewe huyu. Mimi huyu. Bro, mziki ni kipaji changu. Yes, na mimi niko na lengo na mziki wangu mimi. Yes.
Mmoja kati ya wasanii ambao ushawahi kukutana nao kipindi hicho ambacho unaanza mziki, umesema kwamba umeanza kiutoto utoto kidogo. Ulikutana na kina nani kipindi hicho wanawika na ambao walikupa moyo sana wa kusema kwamba usimame kwenye mziki?
New Light Band na Dick. Yeah, yes, ndo niwepo niko na angalia hivi naangalia au watu ndugu zetu wana uwezaje mziki. Yes, blazangu, afu na mimi nikaanza mambo yangu sasa na mimi pa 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 pa. Yeah, yes. Hadi leo niko hapa hivi Malvo. Bro, mimi blaza nishapitia mengi sana ndani ya mziki wangu mimi kaka mkubwa. Nishapitia mengi sana mwanangu, afu ni mazito. Maana yes, mimi nilianzaga mambo ya kuimba kwanza. Sasa baadaye nikaachaga. Yes, nikaanzaga dance.
Ukasimama kwa muda ukaanza kudance.
Yes, nikaanza dance bro. Yes, mimi nilidance sana kaka. Ni miaka ya kutosha sana mzee wangu. Hadi yes, mara ya mwisho nakumbuka nilishindaga dansa bora wa mwaka.
Ilikuwa 2000 na ngapi?
Ndo nishasahau sahau. Yes, nimeshasahau ndugu yetu.
Wakina Afande Piano hawajaja hiyo.
Amna bado hivyo ndugu yetu. Wao bado sana. Yes. Nilikuwepo mimi Beka Nice, Baba Kaila. Hao.
Enzi hizo.
Enzi hizo muda sana kaka.
Moja ya changamoto ambayo ulikutana nayo kwenye upambanaji, japokuwa uliacha kwanza mziki ukaja kuingia kwenye dance.
Changamoto blaza ni ya kifedha blaza bro. Yes, yani ni ya kifedha tu ndugu yetu. Bro, mziki ni fedha kwanza mbele mzee wangu. Hata uwe una talent blaza, una pesa blaza yangu, auendi mahali popote pale ndugu yetu. Yes, ni fedha tu. Yeah.
Watu wengi wanasema kwamba bwana Malvo alianza usanii kwa sababu mama yake pia ni mwigizaji ambaye anafahamika. Labda ndio ilikuwa usubutu mkubwa ambao kidogo na wewe uliona kwamba mama ni msanii bwana, acha na mimi nijikite kwenye usanii.
Amna, so hivyo blaza bro. Yani Malvo Yedede kaka mkubwa, mimi nilianza mziki hata Sijamfahamu Maza. Yes bro, mimi Maza alinizaa akaniacha humu, yeye akaenda Kongo. Sa miaka yote yupo Kongo. Yes, mimi nilimuona mama yangu mimi niko na miaka tuone 17. Yeah, yes ndio ndo nikamuona mama yangu ndo huyo hapa.
Ina maana kwamba wewe kuwa mtu.
Yeah, hapo ni bro, hapo hivyo namna gani hapo hivyo niko na dance niko moto hivyo. Yes, ndo namuona mama sasa. Ila nishagaimba kwanza, sawa, nikaimba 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 nikaacha nikaanza dance sasa.
Kwani Maza alikuacha una umri wa miaka mingapi?
Sijui ndugu yetu, labda sasa yeye ndo mkamuulize, maana niliwepo niko mdogo sana kwa sijui.
Kama kwenye miezi hivi.
Bro, mimi yani sijui yani nisidanganye blaza. Yes, labda yeye mwenyewe ndo haongee. Yes, Malvo nilimwacha hivi na ni yeye mwenyewe sasa, mimi bro sijui. Yeah.
Moja ya kauli ya msanii ambaye aliwahi kukukwaza sana akakuumiza sana ambayo hauwezi ukasahau, ya kwamba alikwambia kipindi hicho bado unajitafuta na sasa hivi kidogo kidogo unaanza kufahamika kwa wana. Kuna msanii ambaye alikwambia kauli mbaya ambayo hauwezi ukasahau kabisa?
Amna ambayo siwezi nikasahau bla zangu, maana ni mengi sana, na mimi uwaga ni mtu mwenye siweki mambo ya watu rohoni kwangu. Amna, mimi uwaga nipo simple sana, nipo hivi nimenyooka tu. Bla zangu. Yani mimi yani bro, mfano wewe ndugu yetu sawa, uniumize sawa sasa hivi tu sawa bla zangu, baada ya dakika 5 mimi nasahau. Yes.
Ina maana kwamba upo mtu pisi sana.
Simple sana bla zangu. Yani mtu akikwambiaga mara moja mimi niko na bifu na Malvo Yedede, huyo blaza mchunguze ndugu yetu, maana mimi sinaga bifu na mtu yoyote, sinaga bifu na msanii yoyote ule blaza yetu wa hapa kwetu, hata nje ya hapa.
Moja ya kitu ambacho unategemea sana kwenye future yako ya muziki ni ipi? Kwa sababu watu wengi wanasemaga kwamba niwe tu na mademu wengi au nipate tu pesa na niache.
Yani mimi lengo langu mimi yes, na uwaga natamanigi sana mzee, sawa, jobu yangu mimi inifikishe pahala sawa, niweze kumudu mahitaji yangu mimi sawa, na niwalishe familia yangu. Basi hapo tu ndugu yetu. Basi sio mambo ya mademdemu, oh, yani mimi ndo niwe star wa dunia sasa ndugu yetu, labda ya huenda sasa ni bahati za mtu sasa ndugu yetu, tukaenda pap ukatoboa mara moja mzee wangu, ukaanza angalia Malvo yule kule wapi bro. Yangu ndo hayo tu ndugu yetu, yani tu niweze kukulisha na kumudu mahitaji yangu mimi na mahitaji ya familia yangu yote basi.
Wengi sana wanasema kwamba Malvo bwana sio mtu wa kuzungumza sana kauli za watu, ina maana azingatie vile vitu ambavyo wenzake wanafanya, ina maana kwenda na mkumbo wa maneno. Hii uoga inakuathiri vipi kuona kwamba watu wanajibizana na uoga wanakukutana sana ijapokuwa wewe hiyo tabia hauna?
Maneno ya watu mimi blaza uwaga yananikuta sana sana. Oh, huyu Malvo uwaga ni mpole sana ndo maana hatoboi wala nini wala nini wala nini. Bro, mziki ni kazi sawa, na sinaga bifu na mtu yoyote ule sawa, nafanya mambo yangu mimi sawa. Hayo mambo ya mdomo mwingi sana ndugu yetu huenda na yapo sawa, ya siafu ukiangalia sana wenzangu wanayafanya sana na wanaenda nini na nini mara moja, wale ni wale, yes, na mimi ni mimi bla zangu. Kila mtu yuko na lengo lake mara moja. Mimi nafanya hichi leo sawa, ili nipate hichi kesho. Hatufanyi tu nini na nini mara moja kwa sababu ya mademu anione au nani anione blaza. Uongo. Namna ni kazi sawa, na ni yes, ndo nini ni huenda sasa ni mipango yake yeye mara moja, anaona sawa, nataka nifanye hiki sawa, ili kesho nipate hichi basi.
Ndio kitu ambacho uoga unasimamia.
Basi blaza.
Kuna ule ushauri ambao uoga unatoa watu wakiwa wanavurugana, ina maana kwamba wanatupiana maneno, uoga unasema kwamba blaza acheni hicho kitu, uoga kinaharibu game 1 2 3. Uoga ushawahi kutoa?
Sitaki nijisifie blaza yangu, ila mimi uwaga ni mtu wa hayo mambo sana, na hayo mambo sana nayaweza sana sana tu ndugu yangu, maana Yes, ni kipeo tu nahisi ninacho. Uwaga na hamuaga sana nini na nini, hata mama, hata wadogo zangu nini na nini, marafiki nje nini na nini, saa uwaga na hamuaga tu vizuri sana na wanakaa tu vizuri hadi leo.
Na kwa wenzio wasanii huwaga unatoa ushauri?
Sana tu.
Akina nani ambao ushawahi kuwashauria na ugomvi ukaisha?
Wapo wengi sana tu ndugu yetu, ila sasa kusema ndo huu nini huyu na huyu na no bro, hamna ndugu yetu. Mimi ni mtu wa heshima. Sa yale mambo ya ndani sa kuyaweka nje, no bro zangu.
Sawa, kuna moja ya video ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Belami Muka ameingia hapa Kigoma mkoani, akaitisha wasanii wote wa hapa Nyarugusu, wote wakaitwa kwenye kikao. Lakini moja ya hizo clip au moja ya hicho kikao, wewe pia ni mmoja wapo ambao umeshiriki kwenye hicho kikao. Neno moja ambalo amezungumza kwanza Belami Muka kuhusiana na hicho kikao, kuwaitisha wasanii wote, kwanza ilikuwa ni nini?
Yes, la kwanza ningependa niweke wazi mara moja. Cha kwanza mimi blaza, yes, namshukuru sana yule mtu maana alionesha na alifanya jambo kubwa sana bro. Imagine blaza, kwa sababu tu mimi nipo DRC blaza zangu, sawa, nimwangalie huyu nani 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 hapa fote niwaite na waje bro, uwaga ni ngumu sana ndugu yetu. Blaza, msanii brandi kubwa mzee, afu namuitaita tu mara moja njoo nini na nini hivi aje, no, hamna ndugu yetu. So alifanya jambo la maana sana na aliongea jambo la maana sana na ni jambo la kutujenga sisi. Yes, na ni jambo la kuipa mziki wetu, sawa blaza zangu, nguvu fulani hivi ya nguvu kubwa. Yes ndugu yetu. Alisema bro, alisema hivi, sawa, mziki wetu sisi wa Kibembe, sawa, nguvu kubwa sana ipo hapa kwetu, sawa blaza zangu, na tukisapotiana, sawa, tunaweza kufika mbali zaidi sana zaidi ya hapa. Yes, mkiangalia mambo ya mabifubifu nini na nini yalianzaga ni muda sana mzee wangu, ni miaka mingi sana yalianza tu hadi leo yapo. Hadi leo yapo hivi blaza zangu, ila hayo mambo yaishe mara moja, maana nini, sisi hapa ni wamoja, sawa, sote ni Wabembe, sawa, mziki wetu yani ni wetu sisi tu mara moja kaka mkubwa, maana nini, sote ni damu moja. Yes. Hata nani aende mbele sana nini na nini, chimbuko lake ni wapi? Ni hapa hapa kwetu blaza. Kwa hiyo sasa ndugu yetu ni kushare love, sawa, na tuzidi kusapotiana, zile wivu zitoke.
Zitoke.
Basi ndo hivyo hivyo.
Sawa. Licha na yeye kuzungumza mengi, kuna watu ambao walisema bwana, kikao kimefanyika lakini kilifanyika kwa upendeleo kidogo, kwa sababu kuna kundi ambazo au kuna baadhi ya wasanii hawakufika. Kwani taarifa ya kikao au mipangilio ya kikao kwa upande wako uliona ilikaa muda gani kwanza? Walikuambia kabla ya siku ngapi au baada ya muda gani ambao walikupa taarifa kwamba kuna kikao 1 2 3?
Nisiwe mnafiki blaza zangu, mimi waliniambia bado siku mbili nyuma sasa. Yes, ndo akaniambia oh, ya Malvo ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na hayo mambo ya wasanii wengine sawa, wa kutokea pale bro, mimi sijui blaza zangu, mimi tu niliitwa, yes, niende tu pale ni hudhurie bro. Yes, hayo mambo ndugu yetu labda waulize wahusika wakuu. Sasa mimi bro sijui kaka.
Sawa. Mwitisho wa kikao ambao ulikuwa unasimamia ulikuwa unasimamiwa na nani? Japokuwa tulimuona Diki pale mbele, tukamuona yeye Belami Muka Vuma Vuma, pia tukamuona Nyagomeni. Licha na wale, kuna yule ambaye alikuwa ni mhusika zaidi ambao wewe ulimfahamu ukajua kwamba huyu hapa ndo sababu ya mimi Malvo kufika kwenye kikao.
Sababu ni Belami tu blaza zangu, na yeye ndo aliita watu. Yes, yeah. Ni yeye mwenyewe.
Ulijisikiaje kwanza kukutana naye?
Ni fresh tu bro. Yes. Kwa sababu gani bro? Sehemu ya brandi nyingi sana za Kibembe, sawa, mnakaa sehemu moja na we uwepo pale mzee, ni jambo la kujivunia sana. Yes. Maana Hiyo hapo ndugu yetu uwaga ni kushow love. Sawa? Yani mtaongea vizuri, mtapiga story, mtacheka, mtashuti nini na nini. Yani ni nyinyi tu sasa mara moja. Uwaga ni kuweka nguvu yako na wewe, sawa, ipo pale. Yes, mimi nili feel happy blaza. Yes, mimi nili feel happy.
Wengi sana wanazungumza kwamba bwana, hichi ambacho mnachokifanya labda kinaweza ikawa ndo kuweka mkomo au kuweka kuto kuendelea kwenu, kwa sababu mataifa ni mengi sana ambao wanasikiliza Kiswahili pia na lugha zingine za kimataifa kama Kiingereza au Kifaransa. Lakini tukija kuangalia, mkizingatia sana kwenye Bembe to the World inasumbua sana. Kuna watu ambao hawaelewi mnafanya nini, unaona, na mnapambania kitu gani. Kwa njia moja ama nyingine wanasema kwamba Wabembe ndo wanakuja kuamka kwa sababu ya nini? Watu wanashindwa kuona kile ambacho mtakachokifanya kikubwa, kwa sababu kitu ambacho kinachobeba kazi zenu wengi sana wanasema kwamba ni lugha hizi za kigeni kama Kiswahili ambacho mnakizingatia sana kwenye nyimbo zenu. Labda kuna kipi ambacho unaweza ukamweleza mtu huyu ambaye anazungumza mengi sana kuhusiana na hilo?
Hayo mambo ya ukomo blaza hatujui. Yes, maana watu walikaa, yes, walikaa chini wakawaza. Sa Wabembe waga nafilia wapi, ni hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Yes, mara moja hacha nifanye hivi. Sawa. Na hayo mambo ya mbeleni blaza hanaye juaga blaza ni Mwenyezi Mungu tu. Yes, hao watu ni maneno tu. Sawa. Watu watasema sana. Na bro, sisi ni people blaza yangu. Na unajuaga hivyo mwenyewe ndugu yetu. So asili ya binadamu ni mdomo. Sawa. Hakuna jambo lolote lile ambalo wewe mtu yoyote yule blaza hatalifanya watu wakose la kusema. Hakuna. Waache waongee hivyo mara moja, afu hata tushukuru mbeleni. Yes, na hisi hivyo maana ni bro, hii hapa ni nguvu kubwa sana hii hapa inakuja. Blaza, suni tu hapa mtaona matokeo.
Basi waambie siri ya kikao bwana, wasije wakasema kwamba labda maneno ambayo tunayaongea yanaweza yakawa ya ukweli. Waambie siri kubwa ambayo licha na maneno yote yameongeleka, lakini kuna kale ka kitu ambacho waga ni kakusudi au ni ka kitu ambacho kaliacha kanapandwa sana kwenye moyo wa kila msanii ambaye alifika kwenye kikao,
Siri ni moja tu blaza yangu. Yes, watu wote wawe ni kimoja, sawa blaza yangu, na mziki wetu sisi sawa uendelee, usiishie hapa blaza yangu, amna. Sawa, tuupe mziki wa hapa nguvu sana na bro, ukiangalia blaza sawa, hizi nguvu zetu ambazo hapa zipo sawa, ni nguvu kubwa sana sana ndugu yetu, na watu wa nje huwaga wanatufuatilia sana hapa sisi wengi sana blaza yangu, ni wengi sana bro. So halafu mara moja sawa, hizo nguvu hizo kaka sawa, zikiwekwa sehemu moja hivi wapambane bro, internationally, Ebembe to the world. Yes, ndo hiyo hiyo efu nakwambia sana, Ebembe to the world, Ebembe to the world, ndo hiyo. Yani hiyo hapo hivyo ndo siri ya, yani hapa hivi nimeweka wazi sasa mimi
ili watu wapate kuelewa.
waelewe sasa.
Wengi wanasema kwamba nguvu ya mziki imeisha kule nchini Baraka au tuseme DRC Congo. Ndio maana Belami amekuja huko kwa sababu nguvu yake ya zamani kidogo kama imeshuka hivi. Kwa hiyo anaanza kutafuta njia fulani za kutaka yeye atoke tena kimziki.
Hamna blaza, ni uongo bro. Yani hapo blaza, hapo naweza nikasema ya kuwa hapo sio kweli. Uvira, aiza Baraka, wapi wapi, nguvu ya mziki ipo bro. Yes, wa Mr. Gave wapo, yeye mwenyewe nanili huyu nani, wakina Bernard wapo, mzee wangu wanaimba na nyimbo zao ndugu yetu ziko naenda. Na hapo pia nguvu ipo pia mzee wangu, labda tu ni ile ya yeye sawa, kutufata sisi huku, labda ndo watu wanaona oh nina nini huko nina nini, hawaendi vizuri nini nini. Hamna blaza yangu, anaenda vizuri bro, ila tu ni akili ndio nafanya kazi pale.
Sawa, la mwisho la Malvo Yedede kuambia watazamaji wa WA TV pamoja na mashabiki zake na watu mbalimbali ambao walipata nafasi ya kukutana naye kupitia WA.
Nawapenda sana, nawapenda sana, na pia Wasisahau, yes, niko na new job ipo out YouTube inaitwa Love My True, wanisapoti. Yes, mimi ni wakwao. Oi guys, jamani, mimi ni wa kwenu, msinitupe please, na hawaombeni sana. Yes, nahitaji support yenu sana na sijawa na management mpaka sasa hivi. Na ombeni sana mtu yeyote yule ambaye yuko razi amsupport Malvo Yedede afike mara moja kwangu, mimi nampokea kwa mikono miwili. Asanteni sana.
Bana, nafikiria kwamba umesikia mengi ambayo Malvo kama Malvo alizungumza kwa upande wake. Naweza nikasema tu weka comment, tukutane kwenye uwanja wa comment kwa sababu utakuwa umetisha sana, na usisahau kusubscribe, kulike na comment. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi naweza nikakwambia ni kwamba bwana, kikao kimefanyika kwa heshima kubwa ambayo Malvo alisema kwamba wanakuja kupewa heshima kubwa, wanataka Bembe to the World iende mbele. So kikubwa ni kwamba wewe weka comment kwamba unawasupport Wabembe au wewe mwenyewe ni Mbembe, basi utaonekana kwamba umefanya kitu kikubwa. Ulikuwa nami Suma Kimwanya, naweza nikasema tutakutana tu kwa wakati mwingine. Asante.